Hivyo ndivyo mwili wa mzee wetu Mwenga unavyoingia. Tusimame kwa heshima kwa ajili ya kuheshimu na kwa ajili ya kumheshimu mzee, wazee waliopambania, wazee waliotetea imani, wazee waliohubiria kanisa, wazee waliohubiri Injili, leo hii amekwisha kutoka. Sivyo? Utafuta maiki wakati ibada inatarajia kuanza. Baba mchungaji huko, mtakuta viongozi wako huko tayari kwa ajili ya kuanza ibada ya siku hii leo. Lakini mama zangu, hapa tunatakiwa tuache nafasi kabisa eneo hili. Maka mchungaji atakuwa anapita na kuingia, unaingia na kutoka. Kwa hiyo bali wote wao wanakaa upande pale. Hivyo ndivyo askofu pamoja na msafara mchungaji.
Sehemu rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, haya ni kute mashaka sawa sawa wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, haya ni kute mashaka sawa sawa na wewe, niongoze safari milele nichukue mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe. Sifu Bwana. Mwana-kondoo wa Mungu ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisheni nyote katika ibada hii, ibada ya kumsindikiza mtumishi wa Mungu Mchungaji Christopher Mwenga. Na tuianze ibada hii kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ameni. Hakuna mtu miongoni mwetu aishiye kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au tukifa, tumali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu